Kamanda wa polisi mkoa wa Geita amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 4 asubuhi katika hoteli ya Kilimanjaro iliyopo mtaa wa Nyamalembo, kata Mtakuja, mjini Geita, ambapo wapenzi hao walikuwa wamepanga chumba namba 1G kwa muda wa siku 2.
Katika harakati za kujaribu kujua na kuweza kubaini nini kilichokuwa kimetokea katika maeneo yake, ndipo alipoona mtuhumiwa sasa huyu Bwana Salum Othman akitoka na gari kwa kasi. Alijaribu kumzuia ili asiweze kutoka, lakini kwa bahati mbaya sana niseme kwake, lakini kwa makusudi kabisa ya mtuhumiwa aliweza kumparamia na kumburuza.
Akamuingiza yule mdada kwenye gari, then akafunga. Sasa zile kelele za yule mdada kuomba msaada zikawafikia watu wengi, almost wote waliokuwa around pale. Na kwa bahati nzuri na manager wetu alikuwa mazingira yale.
Kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Geita amethibitisha kupokea majeruhi wawili ambao ni Happyness Israel aliyepigwa risasi ambazo idadi yake haijajulikana, pamoja na meneja wa hoteli hiyo John Mafuta aliyegongwa kisha kuburuzwa na gari akijaribu kuzuia isitoke eneo la tukio.
Kuwa na jeraha ambayo ilikuwa ni ilivyoonekana ni tundu la risasi. Baada ya hapo, baada ya uchunguzi ilionekana amevunjika mfupa wa paja, na baada ya hapo alipatiwa huduma ya kwanza na amepewa rufaa kwenda hospitali ya rufaa mkoa, kwenda hospitali ya rufaa ya Bugando. Lakini majeruhi wa pili yeye amekuja na majeraha ya michubuko, na michubuko maeneo mbalimbali ya mwili wake ambayo yanaonekana ni machubuko kwenye mgongo pamoja na mikono na miguuni.
Jeshi la polisi mkoa wa Geita limesema chanzo cha tukio hilo kinadaiwa ni wivu wa kimapenzi baada ya Happyness kuhisiwa kutokuwa mwaminifu katika mahusiano yao, na kwamba jeshi hilo linaendelea na uchunguzi zaidi juu ya tukio hilo. Esther Sumira, AzamNews.